Asna, mbona amekuogopa wewe na kupotea?
Hilo silo lililonileta hapa.
Asna, hapa upo kwenye himaya yangu. Mimi ndio mtawala wa maji. Chunga sana kauli zako.
Wewe ndio nani eti? Kultum na Latifa wako wapi?
Habari za Latifa na Kultum umezitoa wapi Asna?
Wote hao ndugu zangu, habari zao lazima ningezipata tu.
Asna, ingelikuwa ni ndugu zako ungewasaliti na kwenda kuishi na binadamu huko nchi kavu.
Kilichonileta hapa ni kutaka kujua walipo tu.
Unajitia unajali. Unajali kitu gani?
Husna, imetosha.
We kaka, unateseka bure, ila tiba unayo mwenyewe.
We ni nani? Na unaongea ukiwa wapi?
Naitwa Samia, na siku chache zijazo, ikiwa bado hujapata hiyo tiba utakufa.
Aha, wewe vipi? Kwanza, unaongea ukiwa umejificha. Pili, unanitishia kifo. Sasa wewe ni mtu wa aina gani? Jitokeze basi.
Kama nilivyokwambia, tiba unayo mwenyewe. Hivyo basi utachagua wewe kujitibu au kujiua.
Sasa tiba ninao kivipi? Huyu kiumbe mbona haeleweki? Oh, ama anamaanisha ile kinga kanjanja ya yule mganga wa mchongo.
Mambo kaka.
Poa sana.
Samahani kwa usumbufu, ila nilikuwa naulizia njia ya kwenda na Malakazi.
Bila samani. Na mbona mtoto mzuri kama wewe unatembea bila viatu?
Vilikatika ikabidi niviache kwa fundi, ila nitaendea baadaye.
Okay, poa. Hujapotea. Utanyosha moja kwa moja mpaka mahali panaitwa Aldina Pub. Alafu utafuata hiyo hiyo barabara bila kuminya kushoto wala kulia. Hatua kidogo tu utaona duka kubwa limeandikwa na Malakazi.
Asante sana kakangu, acha niwahi.
Samahani dada, sura yako si ngeni kwangu. Hivi nishai kukuona wapi?
We kaka, mi mwenzetu jina sikujui. Utakuwa wanifananisha tu.
Aha, Pole sana. Naitwa Amir, sijui nikuite nani mrembo.
Naitwa Najma. Asante sana kwa msaada wako Amir.
Wala usiwe na shaka Najma, nimelelewa vizuri. Na pia nikisaidia watu nafarijika sana. Tuachane na hayo. Naomba mawasiliano yako kama hutojali.
Amir, wala usijali, tutaonana tena.
Hali sio kawaida baby, got me going so crazy. We siwe bado nakuwaza daily, nimezama baby.
Hivi wewe ni mtu wa aina gani lakini?
Mimi ni mtu wa kawaida tu, kwani vipi?
Hapana dada, mara ya mwisho tumeonana ulipotea kimiujiza miujiza tu.
Oh, usijali kaka. Kuna sehemu nilikuwa nawahi, ndio nikaondoka kwa haraka.
Okay, sawa dada. Vipi, ulifanikiwa kumpata Amiri? Maana mpaka sasa bado sijui alipo.
Ndiyo nilimpata. Usiwe na hofu yoyote, yuko salama.
Kama yuko salama ndo vizuri. Nitapanga siku niende nikamcheki huko kwake. Hivi kwani wewe ni nani yake?
Mimi ni rafiki yake tu kaka.
Dada, mbona mimi sijawahi kujua? Maana mimi na Amiri tumekuwa marafiki wa muda mrefu sana.
Oh, nilikuja juzi tu, mimi si mkazi wa huku. Hata hivyo, ndani ya siku chache nitarudi zangu.
Sawa dada, na pole sikujitambulisha awali. Naitwa
Beka.
We dada, umejuaje ise?
Usijali kaka, tutaonana wakati mwingine.
Kaka, umekuwa wapi siku zote hizo? Nimekutafuta kila sehemu, kumbe uko huku.
Kaka, dada Samia amekuwa akinitokea mara kwa mara na hilo jambo linaniumiza sana.
Ah, Chato, Samia amekuwa akikutokea pia wewe?
Ndiyo Mwagulo, na wala sio mara moja tu.
Hatuna muda, naomba tuendelee na safari yetu ya kumwokoa dada yako.
Mganga, subiri kwanza. Wajua hata mimi nilikuwa kwa mganga mwingine, ila kulitokea viumbe wa ajabu sana na kumtishia mtaalamu niliyekuwa naye.
Hao watakuwa wale majini wanaohangaisha watu sana.
Mganga, hivi watakuwa wanahangaisha watu kwa sababu gani?
Wanaotaka mkufu wao uliokotwa na kijana mmoja huku nchi kavu.
Ah, wanaotaka mkufu wao?
Ndiyo, wanaotaka mkufu wao na watafanya kila namna ili waupate mkufu wao. Hao viumbe ni hatari sana.
Mganga, au mmoja wao ni yule aliyetutokea?
Ndiyo kijana, wala hujakosea.
Mganga, kuna kitu nataka kujua kuhusu mkufu uliotaja.
Hatuna muda wa mazungumzo kwa sasa, twendeni.
Unataka nini kwangu? Ni mara pili sasa nakuona. Chungana sana na hizi sehemu, sio nzuri sana kwa kiumbe kama wewe.
Ninachokitaka unakijua wewe Husna.
Kakwambia nani naitwa Husna? Na mwili wako uko wapi? Naona nafsi tu.
Husna, huwezi nikumbuka, ila mimi nakujua sana.
Wewe kiumbe, usinijaribu kabisa. Mimi siyo hadhi yako. Nina uwezo wa kukupoteza wewe na usijulikane ulikokwenda.
Nalijua hilo Husna, ila asante kwa kunikumbusha. Hivi wewe na Asna ni nani kaliona jua wa kwanza?
Wewe ni kama bado hujajua mimi ni nani.